Okay, so twende kwenye point kabisa. Chizika app ni app ambayo naionaona sana kwenye Instagram, kwenye mitandao na sehemu zingine.
Okay.
Labda tuanze kwanza, wewe ni nani na Chizika app ni kitu gani?
Mi kwa jina langu ni Jimmy Jamal. Okay, ni mtangazaji kutoka Magic FM na Channel 10. Lakini pia ni business partner kwenye Chizika app. Okay, kwa pamoja mimi na Young Caesar, Ali Makongo, jina ambalo lipo kwenye vitambulisho, okay, ndo watu ambao tumeweza kutengeneza hii app na kuifanya leo ikawa hapa na kila mtu anaweza akapost na vitu kama hivyo.
Okay.
Chizika ni application ambayo ina deal na kuuza audios, videos pamoja na album au mixtape kwa wasanii. Okay? Na aim kubwa kabisa ilikuwa ni kujaribu kuangalia ni jinsi gani wasanii wanaweza kaingiza kipato kutokana na mziki wao zaidi na zaidi na zaidi, tofauti na watu wengine wanaofanya bure, kuweka kwenye mitandao na vitu kama hivyo. Though tunajua kuna sites nyingine tofauti tofauti ambazo zinahusika na kuuza mziki kwa design tofauti tofauti, lakini sisi tumejaribu kutanua wigo na kuangalia ni jinsi gani tunaweza tukawa karibu na watumiaji au wa mashabiki wa mziki huu wa Bongo Flava. Okay.
Sawa sawa. Okay, na ilianza lini?
Kwa Chizika haina muda sasa hivi tokea imewekwa hewani. Lakini before kama sisi tumeshatengeneza application nyingi nyingi tu ambazo zimekuwa zikijaribu kutusogeza hapa na pale. Tulianza na Jimmy J ambayo nayo ilikuwa ni kwa sababu ya mziki na news na vitu vingine, lakini pia kuna apps nyingine ambazo ziko tofauti na mziki. So ilipokuja kwenye Chizika sasa hivi ni kama mwezi wa pili. Tumekuwa na wasanii tofauti tofauti ambao kama kwenye mitandao unafuatilia vizuri umeona wakipost ngoma zao zinapatikana katika application yetu.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Haya, tuje kwako. Jitambulishe na utuambie unahusika nini kwenye Chizika app.
Mimi naitwa Ali Makongo. Ni msanii na pia ni developer.
Okay.
Mimi basically kazi yangu hasa hasa ni natengeneza applications za Android na iOS.
Okay.
In short ni hivyo tu, ni developer, mimi ni developer.
Sawa sawa.
Yeah.
Tunafahamu kwamba kuna apps zipo nyingi na baadhi zingine ambazo zimewahi kutengenezwa na watengenezaji wa hapa hapa Tanzania zinakuwa ngumu kidogo, hazivutii, complications nyingi.
Ndio.
Chizika ina utofauti gani na ni rahisi gani kwa mtumiaji?
Chizika, labda tukianza kidogo Jimmy alichosema, Chizika ni streaming application ambayo inakuwezesha kustream audios na videos free, regardless mtandao gani ambao upo.
Okay.
Kwa mfano, tatizo ambalo lilikuwa mwanzo tulikuwa tunaliface kwamba mimi nikitaka labda muziki fulani au video fulani lazima ni download application fulani ambayo inapatikana kwenye mtandao fulani. Umeona, wa simu.
Yeah.
Kwa hiyo sasa tulikutana na challenge nyingi kama hizo. Kwa hiyo tukasema kwa nini tusitengeneze kitu ambacho watu wote wanaweza kutumia. Umeona kwamba uko mtandao wote wa simu na still you can use it. Mtu yuko Kenya, yuko Uganda anaweza akatumia na pia anaweza akanunua nyimbo. Umeona? So in short ni kwamba Chizika utofauti wake, tukija kwenye utofauti ni kwamba mtu yoyote anaweza akatumia Chizika. Ni free. Kwanza app ni free.
Okay.
Na pia streaming ni free. Kwamba unaweza kuangalia videos, unaweza kusikiza audio pia za wasanii wa East Africa bure kwa dakika moja lakini.
Bure. Ah, okay.
Lakini kama unataka full content, kama unataka nyimbo pia unaweza kama unataka nyimbo au audio ya msanii fulani ndio unaweza ukapurchase ukanunua.
Okay.
Na kununua ni kwa njia ya mobile wallet. Kwamba unaenda you go through mobile wallet. Ni easy steps ambazo matangazo yapo kwenye social media na nini kwamba mtu anaweza akafanya na kupata nyimbo ambayo anaitaka.
Kwa hiyo anaweza ka download pia.
Anaweza ka download kwa kutumia token. Ambayo token unainunua kwenye mobile wallet.
Oh.
Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho kimewarahisishia Watanzania kununua nyimbo na kusikiliza nyimbo. Mwanzoni ilikuwa ngumu sana kwa mtu aseme, "Ah, nataka nyimbo fulani ya msanii fulani." Lakini akienda kwenye mitandao au akienda kwenye application ambao wanasema kwamba inauza, mtu anakuwa na hasu sana kununua ile nyimbo. Umeona? Kwa hiyo tumejaribu kurahisisha Upatikanaji wa nyimbo za wasanii na kuongezea kipato wasanii wa hapa East Africa. Yeah.
Sawa. Kwa so far Jimmy, nikihitaji ngoma ya Diamond ya Alikiba nitaipata Chizika?
Sio kila msanii ngoma yake ipo Chizika. Kitu cha kwanza kwamba kuna steps ambazo mpaka msanii nyimbo yake inakuwa Chizika. Kuna mkataba ambao lazima uingie na sisi wa sisi kuweza kuuza nyimbo yako au wimbo wako kupitia Chizika. Kwa hiyo wasanii ambao tumesaini nao ndo wasanii ambao wimbo wao unaweza kukuta kwenye application ya Chizika. Lakini tunakaribisha kila msanii if wakiweza kusaini na sisi na kukubaliana, kwa sababu ni rahisi sana. Tungependa pia kufanya nao kazi.
Au sio?
Yeah.
Sasa vision ya Chizika ni nini baada ya miaka labda kama 5 mnataka kufika wapi?
Lengo la Chizika ni kuifanya one of the app ambayo inaweza ikapatikana Afrika nzima kwa wasanii wa Kiafrika, kwa sababu tumejaribu kuweka content za Waafrika pekee, hatutaki kudeal na kwa sababu wa Afrika kama Afrika, East Africa, mostly ni kwamba mziki wetu sasa hivi ndio umepiga hatua.
nje,
Watu wanaenda nje kufanya videos, mziki wetu umeanza kujulikana. Kwa hiyo tumefocus mziki wetu kwanza kupromote ili watu wazidi kufahamu Bongo5 ni mziki wa aina gani. Kwa hiyo so far kama matumaini yetu baada ya miaka 5, let's say baada ya miaka 5 inaweza kachizika ika Afrika nzima inapatikana na mtu unaweza kununua nyimbo yoyote ya msanii ambaye anatokea Afrika. Yeah, kwa hiyo nadhani itawezesha wasanii kwenye kipato na pia itakuza mziki wetu.
Sawa sawa.
Ndio.
So mtu anaipataje app hii?
Unaingia kwenye Play Store, Android. So far ni Android kwa sababu tuna version ya Android, iOS bado hatujawa na version kwa sababu kuna a bit complications kwenye iOS. Yeah, kwa hiyo tunadili sasa hivi na Android. Kwa hiyo ni free app, mtu yeyote unaweza uka download, uwe Kenya, uwe Uganda, hapa Tanzania, unaingia kwenye Play Store, unaandika Chizika. Ukishakuja Chizika utaona pale icon yake ambayo ni hii hapa. This is the icon. Kiona hii ni free app, kwa hiyo unaweza uka download, unaweza ukatumia. Yeah.
Sawa sawa. Ujumbe Jimmy kwa wasanii ambao unahisi kwamba Chizika ni mkombozi, kwa maana kwamba ni platform ambayo inawapa wao fursa kuziweka nyimbo zao, lakini vile vile in the future kuingiza chochote.
Okay, katika kuliangalia hilo, kwa sababu wasanii wamekuwa wakiwaza sana security yao ya kujua ni jinsi gani nyimbo inakuwa inanunuliwa na kiasi gani kinaingia. Kiukweli tumeweza kutengeneza kitu inaitwa Chizika Manager. Okay? Hiyo ni app nyingine ambayo kwa msanii kama msanii unakuwa una access kwa kulogin na username yako pamoja na password, lakini inakuwezesha straightforward kwa wewe kuweza kuweka wimbo wako, cover, lyrics, lakini pia kuonesha mashabiki zako una show wapi na lini. Kwa hiyo inakuwa ni njia rahisi kwa msanii kuwa karibu na mashabiki zake. Kwa Chizika, pindi utakapokuwa umeweka hivyo vitu vyote, mtumiaji anakuwa rahisi kuona details za msanii. Okay? Kuanzia nyimbo, credit na kila kitu ambacho yeye anahitaji kukipata kutoka kwako. Yeah, ikiwa ni pamoja na lyrics. So kwa msanii nahisi ni njia rahisi sana ya kuwa karibu na mashabiki zako. Unaingiza pesa kutokana na kwamba tunauza locally pamoja na nje ya Tanzania. Kwa hiyo unaweza ukasababisha kupata currency tofauti. Okay? Na hiyo inakusaidia wewe kuendelea kufanya mziki wako katika hali ya juu zaidi, video nzuri zaidi, kutokana na kwamba kuna kitu kinaingia. Tofauti na platform za nyuma watu walikuwa wanazoea kwamba video ukishatoa ni kwa sababu tu ya promotion. No, you can make money out of it, kwa sababu naamini katika audio na video, video unatumia gharama nyingi sana kuitengeneza. Kwa hiyo inabidi irudishe at least hata nusu ya ile hela. Alafu then other inakuwa ni kwa sababu ya promotion. So mimi nawakaribisha sana wasanii wote ambao wanajua kabisa hawajasign na Chizika, karibu and we can make something good. We love music, music is our life, ndio hivyo.
Au sio?
Yes.